Kwa upande mwingine, tulikuwa na aina ya uchumi ambao sekta ya umma ndiyo iliyokuwa inafanya kila kitu. Hivyo hata tulipobinafsisha mashirika ya umma na uchumi ukategemea zaidi sekta binafsi, wengi hatukuiamini na kuiheshimu sekta binafsi kama ilivyokuwa sekta ya umma. Pamoja na kuwa sekta binafsi ni muhimili wa uchumi, waheshimiwa wabunge, bado jamii yetu haiamini kuwa mtu anaweza kutajirika kupitia sekta binafsi, na hata akitajirika inaaminika ni mwizi tu. Hali hiyo inaua uwekezaji wa ndani na nje. Mheshimiwa Spika, hali ilivyo sasa, mwekezaji wa ndani akikaribia kupiga hatua atapigwa vita na watu wengi sana na kukatishwa tamaa. Hata wamiliki wa ardhi hawapati fidia stahiki pale mwekezaji anapohitaji kumilikishwa ardhi hizo, kana kwamba Watanzania hawatakiwi kutajirika. Nitoe rai kwa watendaji wote serikalini kutoa fursa kwa wamiliki wa ardhi kunufaika na maeneo yao wanayoyamiliki pale wanapohitaji kuyatoa maeneo hayo. Mheshimiwa Rais mama yetu amelirudia sana jambo hili kwamba tuwaache Watanzania wapate haki yao pale wanapokuwa wanamiliki ardhi. Acheni Watanzania walipwe pesa nyingi, acheni Watanzania watajirike, acheni wapate faida na ardhi yao. Mheshimiwa Rais amewaona Watanzania wanyonge wasipunjwe ardhi yao pale ardhi inapochukuliwa kwa matumizi mengine, na hata fidia zinapotakiwa kulipwa zilipe mapema. Nimesikia malalamiko ya wabunge wengi, lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaanza malipo ya fidia. Mmeona kule Songea, mmeona kule Liganga, mmeona pale Dodoma, na hata yale ya Kipunguni ambayo Mheshimiwa mbunge wa Segerea Bona amekuwa akililalamikia, timu ya wataalamu itaenda kufanyia tathmini na utekelezaji wake utafanyika. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa wawekezaji wa nje, licha ya kwamba wawekezaji hao wanaleta mitaji, teknolojia, ajira, kuongeza mapato kwa serikali na kukuza uchumi, uzoefu unaonyesha kuwa wawekezaji hao wanakumbana na vikwazo vingi, uwezeshaji ndani ya serikali na hata kwa wananchi. Kwa upande wa serikalini, kila ofisi anayoingia mwekezaji wanatafuta kipengele kinachoweza kumkwamisha ili wazo lake likwame, badala ya kutafuta namna nzuri ya kufanikisha uwekezaji ili tuweze kupata suluhisho la tatizo la ajira kwa vijana. Kwa upande wa wananchi, wanakutana na mtazamo hasi uraiani. Mwekezaji anapofika na mtaji wake anakutana na mawazo hasi. Kwa mfano, mtu akitaka kuwekeza kwenye bandari ya uvuvi, deep sea fishing, mbali kabisa kule bandarini ambako hatuvui, na pale ambapo tusipovua wale samaki hawatusubiri, wanaweza wakavuliwa nchi nyingine. Atakapokuja akitaka kuwekeza anakutana na maswali haya. La kwanza utasikia, ana fedha kweli huyu? Huyu sio tapeli kweli? La pili, akijiridhisha kwamba ana fedha, utasikia huyu hata tuibia kweli? Wakishajiridhisha, akitokea anayeshauri kwamba nadhani mwekezaji huyu ni muhimu kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya kutengeneza ajira, utasikia huyu anayesema huyu mwekezaji ni mzuri hajapewa fedha kweli? Atakuwa amelambishwa asali. Mheshimiwa Spika, ni lazima tuwekeze, ni lazima tuvutie uwekezaji, ni lazima tuvutie uwekezaji ili watoto wa Kitanzania waweze kupata ajira, na ni lazima Watanzania na wenyewe wawekeze ili waweze kutajirika. Jawabu la ukosefu wa ajira kwa vijana na kuondoa umaskini kwa Watanzania ni kukuza uwekezaji hususan katika sekta za uzalishaji na kuimarisha ushiriki wa sekta binafsi. Maono ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuimarisha ushiriki wa sekta binafsi ni maono sahihi kwa wakati sahihi. Hivyo ni lazima watendaji wote serikalini tuwe na nidhamu ya kuilea sekta binafsi na kuwezesha sekta binafsi kukua na kushiriki kikamilifu katika kukuza uchumi. Tunatumia nguvu kubwa sana kwenye kudhibiti kuliko tunayoitumia kwenye kuwezesha. Lazima tuheshimu sekta binafsi na kutambua mchango wake katika kutoa ajira na kuondoa umaskini na kukuza uchumi. Nitoe rai tena kwa Watanzania wenzangu, tuwe na nidhamu katika kuiwezesha sekta binafsi na mtu yeyote anayejiajiri.
Serikali ya CCM chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, imeamua kuchukua hatua mahususi za muda mfupi, wakati na muda mrefu. Miongoni mwa hatua hizo ni kuweka mikakati ya kuongeza uzalishaji na mauzo ya bidhaa za nje ya nchi ili kupunguza uagizaji wa bidhaa nje ya nchi. Katika kutekeleza haya, serikali itaendelea kushirikiana kwa karibu na wazalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda vinavyoongeza thamani na kuzalisha bidhaa. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza hapo awali, serikali kupitia Benki Kuu imeuisha mfuko wa dhamana wa wakopaji wanaozalisha bidhaa na kuuza nje. Katika mwaka wa fedha huu, katika kutekeleza azma hiyo, Mheshimiwa Rais ameelekeza jambo hili lifanyike kwa haraka, ambapo jumla ya shilingi bilioni 600 zinatarajiwa kutumika, ambapo Benki Tanzania itatoa shilingi bilioni 280 na Benki ya Dunia itatoa mkopo wa masharti nafuu wa dola za Kimarekani milioni 150. Hatua hii itawezesha uzalishaji kuongeza mauzo ya bidhaa za nje. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, imeamua kuanza upya kuongeza mtaji kwenye benki zake, yani Benki ya Maendeleo ya Kilimo TAB, TADB na benki ya TIB Development na benki ya TCB. Serikali inakamilisha taratibu za kuzipatia mtaji benki ya TIB na TADB Development, ambapo jumla ya shilingi bilioni 235.9 baada ya kuzifanyia tathmini ya kina na kufahamu hali halisi ya benki hizo na kukamilisha tathmini hiyo, zitapewa mtaji ili mtaji huo usiweze kupotea. Programu hiyo ya kuiwezesha mitaji benki ya TADB na TIB Development itaendelea kwa kipindi cha miaka 5 hadi 10 kwa kuzingatia mwenendo na uelekeo wa benki hizo ili hatimaye ziweze kuwa na mtaji usiopungua shilingi trilioni 1. Kwa upande wa TCB itapewa mtaji wa shilingi bilioni 30 ambayo tayari imeshapewa na kiasi kingine cha shilingi bilioni 101 kitatolewa. Lengo la hatua hii ni kuongeza mikopo kwa sekta binafsi kwa ajili ya miradi ya kukuza sekta za uzalishaji na kuongeza thamani.